Majina anaitwa Alexander Baluya, ni rais wa chama cha wauguzi Tanzania, kwa kifupi kikijulikana TANA. Nimewaiteni hapa ndugu wenzangu waandishi wa habari kwa jambo moja tu kuweza kulitolea ufafanuzi ambalo limejiri kule mkoani Tabora, hususan katika wilaya ya Kaliua. Kama mnavyofahamu, ndani ya siku tatu nyuma zilizopita kwenye vyombo vya habari kulienea taarifa ya wauguzi kusimamishwa kazi kwa ukosefu wa maadili na utovu wa nidhamu. Na hiyo habari kwa kweli imetrend sana na ikaendelea kuleta taharuki na watu kujua ukweli wake ni upi. Sasa kama sisi chama cha wauguzi ambacho ndio chama kinachosemea na kutetea maslahi ya wanataaluma, tukasema basi si jambo jema tukalinyamazia wakati tunaendelea kufanya uchunguzi wa kina zaidi. Lakini hii ni taarifa ya awali, lakini pia kuweza kufafanua hizi taarifa zinazojiri na kusambaa kwenye mitandao zina ukweli wowote. Je, hawa wanataaluma wanahusika kweli? Mnafahamu mkuu wa wilaya ya Kaliua aliweza kusimamisha watumishi. Katika wale watumishi alitaja wahudumu wa afya, lakini na baadhi ya madaktari. Lakini kuna chombo cha habari kimoja huko Tabora chenyewe kabisa kikaweza kujikita kusema kwamba wauguzi wawili wasimamishwa kazi kwa tuhuma za utovu wa nidhamu, lakini akaenda mbali akasema kufanya mapenzi eneo la kazi. Sasa hilo kidogo ni doa, kwa sababu tunafahamu hospitalini ni eneo la kazi, sio sehemu ya kifamilia. Na kama ni kweli, kama chama ni lazima tulaani hicho kitu. Lakini tumeifuatilia, na hasa baada ya kusikiliza hata zile clip za mkuu wa wilaya ya Kaliua, imeeleza kabisa hakuna sehemu yoyote ambapo aliposema kwamba ni wauguzi wamehusika kwenye hilo tukio. Isipokuwa alieleza kabisa kiachile daktari ambaye alisimamishwa kwa kutokutimiza majukumu yake. Lakini kuna watumishi wawili ambao walisimamishwa pia kwa utovu wa nidhamu na ikiaminika kwamba walifanya mapenzi sehemu ya kazi, ambapo alikuwa ni daktari tarajali kwa maana ya intern doctor na mhudumu wa afya. Sasa kile chombo cha habari chenyewe kikaandika kabisa kwamba wauguzi wawili wasimamishwa kazi kwa sababu ya kufanya mapenzi eneo la kazi. Hiyo ni kashifa na ni tuhuma, na kama chama hatuiungi mkono. Lakini tukasema hapana, tuweze kunyamazia kwa sababu waliohusika sio wauguzi, isipokuwa yule mwenye chombo cha habari yeye nafikiri anakisikia tu mhudumu wa afya anajua ni muuguzi. Akaenda akapublicize kwamba ni wauguzi, kitu ambacho sio kweli na hawajahusika kwenye kashifa hiyo ya uvunjifu wa maadili kazini. Tukasema hili ni doa, kama chama hatuwezi kunyamaza. Na mkumbuke kwamba ndugu waandishi wa habari, mtu aliyesimamishwa kwa maana ya muuguzi ni yule ambaye anasadikiwa kujihusisha na masuala ya utoaji wa mimba, na ametajwa kabisa Sambode Elias Mwita. Yule ndio muuguzi na amesimamishwa. Na kama chama kupitia viongozi wangu walioko mkoani kule nimewaelekeza wafuatilie kwa kina na wajiridhishe kama ni kweli ameshiriki, chama kitalaani. Na kwa lakini pia kwa mpaka sasa ni waombe tu wauguzi nchini kote. Si jambo jema na ni ukiukaji wa maadili kujihusisha na vitendo ambavyo sio vya kiuadilifu. Kwa hiyo tunafuatilia swala la Elias Mwita, na likithibitika chama kitalitolea tamko, na kwa kweli tutaelekeza mamlaka ambayo inamsimamia Baraza la Wauguzi nchini. Kama ikithibitika kama kweli anajihusisha na masuala ya utoaji wa mimba, hilo kama chama hatutakubaliana nao na tutalikemea vikali zaidi. Kwenye lile swala la kwamba wauguzi wawili wasimamishwa kazi kwa sababu ya masuala ya kujihusisha na mapenzi kazini, sio wauguzi wale. Mkuu wa wilaya ameeleza vizuri kabisa, hata ukisikia zile clip zinazozunguka ameeleza vizuri kabisa kwamba ni daktari aliyekuwa kwenye mazoezi ambaye kwa kitaalamu inajulikana ni intern doctor na mhudumu wa afya. Sasa mhudumu wa afya, ukienda kwenye hospitali unaposema mhudumu wa afya unaongelea mtu ambaye anashughulika sana na masuala ya usafi wodini, kusaidia labda kama mgonjwa anatoka kituo kingine kwenda kituo kingine, anamsaidia kumpeleka kule. Yule sio muuguzi, sio muuguzi, yule ni mhudumu ambaye hata hajasomea masuala ya kuhudumia wagonjwa. Sasa tusije tukawa tunachanganya. Kama kunakuwa kuna utata wowote, waandishi wa habari tunafahamu mna weledi mkubwa sana kufikisha habari sahihi kwa jamii.
Kama unakuwa una wasiwasi na jambo fulani, basi nitoe wito tu kwa vyombo vya habari ni vyema sana kupata uhakika katika sehemu husika. Kama unakuwa una wasiwasi na jambo fulani, basi nitoe wito tu kwa vyombo vya habari ni vyema sana kupata uhakika katika sehemu husika. Kama ni masuala yanayohusiana na wauguzi, chama kipo na mimi nipo, tutaweza kulifafanua vizuri na tutalielezea. Lakini tunapotoa taarifa bila kufanya ulinganifu, inapoenda kwenye jamii inaleta taharuki kubwa kweli. Kwa sababu hii taarifa ya Kaliua, tuseme tu kwamba pia imemchonganisha mkuu wa wilaya na wanataaluma. Kwa sababu kama hawajafuatilia kwa kina, itaonekana kama mkuu wa wilaya ameenda kutoa taarifa ambazo sio sahihi. Kitu ambacho si kweli. Yeye amelieleza vizuri kabisa. Hata nyinyi mkipata muda kupitia kwenye ile clip, amelieleza vizuri kabisa, wala hakuna sehemu ambapo aliposema kwamba ni wauguzi. Ametumia tena neno mhudumu wa afya. Na tumefuatilia sisi, wala yule sio muuguzi, sio mwanachama wetu. Sasa nikaona kwamba si vyema sana kuendelea kuchafua taswira ya uuguzi nchini. Kwa sababu tunapopata taarifa hizi zenye taharuki ina athari hata kwa wale watumiaji wa huduma hiyo na kukatisha tamaa hata utumiaji wa huduma za afya kwenye vituo vyetu vya afya. Tukumbuke serikali imewekeza nguvu nyingi sana kwenye kujenga, lakini siku ya siku kama sasa watumiaji wanakuwa na walakini kwa wale wanaowapa huduma, tuonekana kwamba serikali inapoteza gharama kubwa. Vinginevyo kwa kweli hii inaendelea kutuletea sintofahamu kubwa sana. Kama mnavyokumbuka, wiki tatu miezi nyuma michache iliyopita, mlisikia pia kuwa kuna issue ya mtoa huduma za afya amemfumua nyuzi mgonjwa. Baadaye kaja kaonekana muuguzi amfumua nyuzi mgonjwa kisa kwa kukosa matibabu, kwa kukosa hela ya matibabu. Lakini na imejieleza kabisa kwamba ni tabibu, afisa tabibu. Afisa tabibu sio muuguzi. Yule ni idara nyingine kabisa ambayo inasimamiwa na chama cha madaktari.
Remnant Academy inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni kinara kwa ufundishaji kwa njia ya teknolojia kupitia kompyuta na iPad. Shule ina online library, mazingira mazuri ya kujifunzia na eneo kubwa la michezo kwa kuendeleza vipaji vya watoto. Pia shule imeshika nafasi ya 6 kiwilaya katika kundi lake, wilaya ya Ilala. Shule iko Tabata Relini Mataa na Kibaha. Shule iko maili 1 mkabala na ofisi za NIDA. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Tabata na Kibaha au kupitia website ya shule au wasiliana nasi kupitia 0628 007876 au 0625 695113 na 0754 423098. Instagram Remnant Schools Tanzania.